Asubuhi.
Kutoka kwa Alimamu Ridha amesema, al-imanu arba'atu arkan, imani ni nguzo nne. Iman ni nguzo nne. Nguzo ya kwanza ni atawakkulu ala Allah, la ilaha illa Allah, ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya kwanza atawakkulu ala Allah, kumtegemea Mungu ndiyo nguzo ya kwanza ya imani. Ukitaka uipime imani ya mtu, muangalie kiwango chake cha kumtegemea Mungu. Ukitaka umjue mtu anamwamini Mungu, angalia kiwango chake cha anavyomtegemea Mungu. Akikumbwa na matatizo na balaa, wapi anaelekea? Ukimwona anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utambue huyu anamwelekea, huyu anatawakali kweli, huyu ana imani. Unapokumbwa na matatizo ukamwelekea Mungu, Mungu limenikumba jambo hili kadha wa kadha, hakuna wa kuliondoa, ni wewe tu Mungu nakupa. Hii ni dalili ya kwamba anayesema hivi ana imani. Unapokumbwa ni hali mbaya ya maisha, unamwambia Mungu, Mungu wewe ndio unaoruzuku, ndio unaotoa riziki, unachokipata kikubwa kidogo, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni dalili kwamba una imani. Kwa hivyo moja ya nguzo ya iman ni atawakkulu ala Allah. Na siku zote ndugu zangu, waman yatawakkala ala Allah fahuwa hasbuh, anayemtegemea Mungu siku zote Mungu hawezi kumwangusha. Ukimtegemea mwanadamu utaanguka katika maisha yako. Al-imanu arba'atu arkan, at-tawakkulu ala Allah, walhamdulillahi rabbil alamin.